بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, khutba ambayo nitakwenda kuizungumzia leo, limadha nad'u Allah wala yastajibu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala Allah hajibu dua zetu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, yatasaalu al-kathiru minna, wanajiuliza wengi miongoni mwetu, limadha nad'u Allah wala yustajabu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala hatujibu dua zetu. Kila mwanadamu ana malengo yake katika ulimwengu. Kila kiumbe katika dunia hii kina matakwa yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuingia katika ndoa, lakini miaka imepita, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kumjalia mtoto, ili aweze kumpa mtoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Mpaka sasa mja huyu bado hajamjibu dua yake, bimaana hajampa mtoto. Kuna yule ambaye anahangaika miaka nenda miaka rudi, anatafuta kazi iliyokuwa nzuri, anatafuta angalau aweze kupata kitu aweze kutumia na familia yake, lakini bado anahangaika. Kila kampuni anayokwenda, tayari mtu huyu tushamchukua, tayari mtu huyu tushamchukua, bimaana hana nafasi kwenye kampuni hiyo. Tatizo liko wapi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala hajibu dua za watu wa aina hii? Waljawabu alayhi fi niqati laatiyati, jawabu juu ya swali ambalo kwamba tunalojiuliza kila siku lipo katika nukta ambazo zinazofuata. Jaa fil athari, imekuja katika athar. Athar ni maneno ya watu waliokuwa wema. Athar ni vitendo vilivyofanywa na watu waliokuwa wema, maneno ambayo yatakuwa yanaambatana na kuwafikiana na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, vitendo ambavyo vitakuwa vinaafikiana na kukubaliana na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa fil athar, imekuja katika athar, anna Ibrahima ibn Adhama, hakika ya Ibrahim mtoto wa Adham, marra bisuqi, alipita kwenye soko. Ibrahimu ibn Adhama huyu ni mwanachuoni. Mwanachuoni huyu alikuwa anapatikana katika mji wa Iraq, na jambo hili ambalo twalizungumza siku ya leo, swali ambalo aliloulizwa Ibrahimu mtoto wa Adham, alilijibu akiwa katika soko la Basra katika mji wa Iraq. Mara bisuqi, alipita katika soko. Fajtama haulahu nnas, wakakusanyika wakamzunguka Ibrahimu watu. Wasaaluhu, na wakamuuliza Ibrahim, limadha nad'u Allaha fala yustajabu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na dua zetu hazijibiwi? Faqala, akasema Ibrahimu mtoto wa Adham, lianna qulubakum, ni kwa sababu ya nyoyo zenu enyi waumini, matat biashrati ashiyaa, zimekufa katika vitu 10, zimekufa katika mambo 10. Mambo ambayo atayataja Ibrahimu ibnu Adhama ndiyo mambo ambayo yanayompelekea yule ambaye anayemuomba dua Allah jalla fi ula na dua yake wala haijibiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza ambalo alilizungumza Ibrahimu mtoto wa Adham, araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mumemjua Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamujaitekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ipi haki ambayo anayoizungumzia Ibrahim mtoto wa Adham? Qala Allahu jalla fi ulah fi kitabihi al-aziz al-majid, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anaizungumza katika surati Dhariyat aya nambari 56, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Lakini leo inafikia mahala baada ya kuifahamu na kuijua haki ambayo anatakiwa atekelezewe Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanyiwa ibada, leo watu haki hii wamekwenda kuipuuza na wamekwenda kuiacha.
Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema katika surati Nisai aya nambari 36, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe Allah kwa kitu chochote. Lakini ukirudi katika ibada ambayo tunayomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia ibada ambayo tunayoifanya, ibada ile imejaa shirki ndani yake. Kwa nini nasema ibada imejaa ushirikina? Leo ni wangapi wanapopata matatizo na shida wanakimbilia kwa waganga kwenda kuomba misaada, wakati yupo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anayestahiki kufanyiwa ibada, ambaye anayestahiki kuombwa, ndiye ambaye atakwenda kujibu na kuyaondoa yale matatizo na shida ulizokuwa nazo. Allah tumekwenda kumpokonya hii haki ya kumfanyia ibada. Lakini pia ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwenye hadithi yake pindi alipomuuliza Muadh radhiyallahu anhu, atadri ma haqu Allahi ala al-ibad? Muadh, je, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Muadh akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Kwa wakati ule Muadh alikuwa na haki ya kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Lakini mimi na wewe wakati huu hatuna haki ya kuongeza wa rasuluhu a'lam. Kwa nini nasema hivyo? Wakati ule mtume alikuwa yupo hai na wahi bado unateremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Muadhi alikuwa na haki ya kusema vile, kwa sababu anajua jawabu ambalo ninalotakiwa kulijibu kwa mtume ambalo silijui. Bila shaka kuna wahi ambao mtume kateremshiwa na Jibrilu alayhi salam. Lakini wakati huu ukiulizwa swali, watakiwa useme Allahu a'lamu kama haulifahamu jawabu lake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza Muadh, Muadh akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha Muadh, akasema maneno haya, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, hakika ya haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja, juu ya viumbe vyake, an ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'a, wamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe kwa kitu chochote. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 30. Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 2856. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo linalonipelekea mimi na wewe tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hajibu dua zetu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu haki ya ibada tumempokonya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndani ya majumba ukiangalia, kuna watu wengi ambao ndani ya majumba yale nani Waislamu, lakini wanapoisikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, mazalu fi buyutihim, bado wapo katika majumba yao. Limadha? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameipuuza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwenda kumfanyia ibada Allah jalla fi'ala. Thania, tukienda jambo la pili ambalo alilizungumza Ibrahimu mtoto wa Adham, anasema Ibrahim, idda'aytum hubba nabiyikum wa lam ta'malu bisunnatihi, munadai muna mapenzi ya mtume wenu Muhammadi na wala hamufanyii kazi sunna zake. Wengi leo ukiwauliza wanampenda mtume sallallahu alayhi wasallam, wanakwambia naam, tunampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini muangalie huyo anayedai yuko na mapenzi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, mfanano wake? Je, ukimuangalia mwili wake, mavazi yake yanafanana na mtume sallallahu alayhi Kuyafanyia kazi maneno ya Mtume. Mithalu dhalik, tuangalie mfano wa hayo wanaodai kwamba wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na ili hali wamekimbia na kuziacha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiangalia mfano wa kwanza, fi ifai liha, katika kufuga ndevu. Leo Waislamu wengi ukiwaangalia kwenye videvu vyao ni vipara, hakuna ndevu. Shika kidevu chako hichi, ukipapase, ukiangalie, alafu useme, je, mimi namfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, ahfu shawariba wa afu liha, kateni masharubu na mufuge ndevu. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuamuru, anatuambia ya kwamba tuweze kuzikata hizi sharubu ambazo zipo karibu na pua, lakini tuweze kuziachia ndevu ziende kukua. Kwa nini? Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna ambayo iliyohimizwa na kutiliwa nguvu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 259. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, khalifu lmushrikina, nendeni kinyume na washirikina, tofautianeni na washirikina. Afu shawariba wa aufu liha, kateni masharubu na mufuge ndevu. Haya ni mafundisho Shekh, sio maneno kwamba yanatoka kwenye kinywa changu, la hasha wa kalla, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo watu wamekimbia sunna hii, watu wamekimbia mambo haya ya kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 259 vile vile. Mithalu thani, tuangalie mfano wa pili. Fi libasi inda rijali, katika upande wa mavazi kwa upande wa wanaume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, ma tahta alka'baini min alizari fi nnari, kile kinachovuka chini ya macho mawili ya miguu ni motoni, yani kutokamana na vazi ulilolivaa. Vazi ambalo utalivaa livuke macho mawili ya miguu, iwe ni shuka, iwe ni suruale, iwe ni kikoi, iwe ni kanzu, moja kwa moja ni chanzo na sababu kukupelekea kwenda ndani ya moto wa Jahannam. Sasa rudi katika mavazi uliyoyavaa. Je, vazi lako linaambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au vazi lako linaendana na yale ambayo kwamba wanayoyafanya Mayahudi na Manasara? Bila shaka ukiangalia vazi ambalo tunalolivaa leo ni vazi ambalo liko kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wengi leo suruale zao zinafungwa chini ya makalio, mikanda yake hapa, ambapo vijana wenyewe wanaita katakei, maana yake kata kiuno. Wanaivaa suruale chini ya makalio hapa. Lengo kuvaa chini ya makalio ni nini? Hii ni kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule ambaye atajifananisha na watu fulani basi ajue ni miongoni mwa wale anaojifananisha nao. Sasa leo vijana wanaikimbia sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5787. Sheikh Albani ameisahihisha katika Silsilati Sahiha kitabu nambari 5 ukurasa 65. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, La yandhuru Allahu, hatomuangalia Mwenyezi Mungu nani? Ila man jarra thawbahu khuyalaa, kwa yule ambaye ataburuza nguo yake kwa kufanya kibri na jeuri. Leo iangalie suruali yako ndugu yangu katika imani, unapokuwa unatembea haiburuzi chini, unapokuwa unatembea haijavuka macho mawili ya miguu. Alafu ukiulizwa hili swali, je, unampenda mtume wa Allah? Uwe na kauli ya kusema naam, ndiyo nampenda mtume wa Allah, na ili hali hauna sunna hata moja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5783. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7803. Huo ulikuwa ni mfano wa pili. Ama mithalu thalith, au tuangalie mfano wa tatu, inda naumi, ni wakati wa kulala. Nataka tuangalie, je, hili swali ambalo kwamba linakwenda kujibiwa na Ibrahimu ibn Adhama, je, ni kweli maneno anayoyazungumza ndiyo maana tukimuomba Allah dua zetu hazijibiwi, au Ibrahimu ni maneno yake ambayo aliyoyatunga? Tunakwenda upande wa kulala. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha ataita mawda'aka, pindi unapoyaendea malazi yako, pindi unapokwenda kulala kwenye godoro ama kitanda chako, fatawadha wudu'aka lis-salah, tawadha udhu wako kama mfano wa vile unavyotaka kwenda kuswali. Unakwenda kulala hapo, eh? Sio kwenda kuswali. Mtume anakwambia unapotaka kulala, unapokwenda kwenye kitanda, unapokwenda kwenye malazi, jambo la kwanza watakiwa utawadhe udhu wako kama udhu wa swala. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha lala upande wako wa kulia. Hadithi ni ndefu ila akhiri alhadith. Tuchukue hayo mambo mawili tu, ndugu yangu katika imani, ili uingie katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, mimi na wewe wakati tunapokwenda kulala, kabla hatujapanda kwenye vitanda vyetu, huwa tunatawadha? Tunatawadha? Hilo ni swali la kwanza. Na je, tunapokwenda kulala kwenye vitanda vyetu, baada ya kutawadha, tunalala upande wa mkono wa kulia au tunalala jinsi tunavyotaka sisi? Leo ukiangalia haya, watu hawatawadhi isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa muongozo katika hilo. Lakini pia ukiangalia mtu anayelala kwenye kitanda chake, yeye akilala anajitupa kama mfano wa gunia, wala halali kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi tutasema tunapata sunna za Bwana Mtume Muhammad? Vipi tutasema tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ndiyo maana tunapolala ndoto zetu haziwi ndoto nzuri, zinakuwa ni ndoto chafu, ndoto mbaya. Ni kwa sababu tumepoteza ule mwelekeo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwenda kulala kwenye malazi yetu. Hadithi niliyosoma imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 247. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 276. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa atiu Allaha war rasula, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, la'allakum turhamun, ili mupate huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe kuipata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwenda kumtii Allah jalla fi ula. Kumtii Allah jalla fi ula ni kuyafanyia kazi maneno yake ya Qur'an. Allah amesema wala taqrabu zina, usizini. Allah amekukataza usile riba, usile riba. Allah amekukataza usisengenye, usisengenye. Ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Warasula, na mtume wake, maana yake ufanyie kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Aya hii utaipata katika surati Al-Hashri kwa nambari 7. Waqala Allahu jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu vile vile kwa mara nyingine, fa in tanaza'tum fi shay'in, pindi mnapokwaruzana, pindi mnapogombana katika kitu, farudduhu ila Allahi war rasuli, kirudisheni kitu kile, murudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sisi ni wanadamu, na kama ni wanadamu huwa tunakwaruzana, huwa tunagombana, huwa tunapishana, huwa tunakwazana. Inapokuwa tumekwazana na kukhtalifiana, turudini kwa Allah anasema nini na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo watu wanapokwaruzana, watu wanapogombana, wanakimbilia mahakama ambazo kwamba ni za kishirikina. Leo inafikia mahala watu wanagombania urathi. Urathi ni ile mali ambayo iliwachwa na baba mzee baada ya kuwa aliitafuta alipokuwa hai. Sasa hapa pana pande mbili, pana watoto wa kiume na watoto wa kike. Mirathi inavyokuja, mtoto wa kiume anapata cha juu, lakini mtoto wa kike anapata cha chini. Inafikia mahala watu wanakwaruzana, hapana, haiwezekani bwana, kwa mgao huu mimi siridhii, kwa kupewa hiki mimi sikubali. Watu wanaondoka katika kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kwenye koti na mahakama za kikafiri, wanakwenda kuhukumiwa ili waweze kugawanyiwa mgao ambao utakuwa ni sawasawa. Vipi tutadai tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ili hali hatuyafanyii kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ni aya ambayo utaipata katika surati Nisa kwa nambari 59. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, hakika yake yeye amesema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo niliyowakatazeni umma wangu jiepusheni nayo, jiwekeni nayo mbali. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale ambayo aliyotukataza Mtume anasema tujiweke mbali, tuyakimbie kabisa mambo yale. Wama amartukum bihi, na yale ambayo niliyoyaamrisha kwenu nyinyi umma wangu, yani ili muyafanyie kazi, fafa'alu minhu mastata'tum, yafanyeni mambo hayo kadiri mtakavyoweza kuyafanya. Haina maana waambiwa ufanye uwe kama Abu Bakar, haina maana uwe kama Uthman au Ali au Umar. Hapana, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kadiri mnavyoweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu kujitahidi katika kumcha Allah, katika kumtii Allah, katika kumtii na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika si vinginevyo wameangamia umma zilizokuwa kabla yenu nyinyi ummati Muhammad. Kathratu masailihim, ni kwa sababu ya kuuliza kwao kwingi kwa mitume wao, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kwenda kinyume na manabii wao na mitume wao. Leo sisi hatuendi kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo mengi tunakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini huruma ya Allah anawaonea huruma ummati Muhammad, mpaka leo bado unaendelea kumuasi Allah, unaendelea kumuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anakupa umri, Allah anakupa riziki, Allah anakupa pumzi, ili angalau uweze kushtuka na kuzinduka urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1337. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Thalitha, tunakwenda jambo la tatu ambalo Ibrahimu mtoto wa Adham anawajuza ummati Muhammad, anawajuza watu wa Iraq, watu wa Basra, kwa nini mkimuomba Allah hamjibiwi dua zenu?
Jambo la tatu, qara'tum kitaba rabbikum wa lam ta'malu bihi, mumesoma kitabu cha Mola wenu mlezi na wala hamkifanyii kazi. Mumesoma kitabu cha Allah, mnaisoma Qur'an, lakini Qur'ani inakuwa ni kama mfano wa nyimbo, ni kama gazeti tunapitia tu, lakini yale tunayoyasoma katika Qur'ani hatuyafanyii kazi. Qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri, unzila al-Qur'an, imeteremshwa Qur'an, liyu'mala bihi, ili ifanyiwe kazi Qur'an. Huyu ni Hasan al-Basri anasema unzila al-Qur'anu, imeteremshwa Qur'ani, liyu'mala bihi, ili ifanyiwe kazi Qur'an. Fatakhadhu tilawatahu amala, wakaenda kufanya usomaji wake wa Qur'ani ni kazi. Leo watu wanalipwa. Leo wapo maasatidha wengi sana huzunguka katika vijumba mbalimbali, wakaenda kusoma Qur'an. Baada ya kusoma Qur'ani wakapiga mpunga wao, wali wao. Baada dhalika wakashikishwa mshiko, kila mmoja akawa amekwenda zake. Qur'ani haikuteremshwa kwa lengo hilo, kwamba Qur'ani uwe itaifanyia kazi katika matendo yale aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa matendo unayoyataka wewe, kwa manufaa yako wewe unayoyafanya. Hapana, Hasan al-Basri amelikataa hilo. Nenda kwenye kitabu Miftahu Dari Saada Libni al-Qayyim, kitabu nambari 1 ukurasa 187, utakwenda kuyapata. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud naye amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu ummati Muhammad, la yaqra'u al-Qur'ana, hakika anaisoma Qur'an, min fatihatihi ila khatimatihi, kuanzia surati al-Fatiha mpaka mwisho wa Qur'an, ma yusqitu minhu harfan, haachi hata herufi moja katika kuisoma hiyo Qur'an. Wakad asqata al-amala bihi, lakini amekwenda kuanguka na kuiacha Qur'ani kuifanyia kazi. Leo watu wengi wamehifadhi Qur'an, lakini muangalie yule aliyohifadhi Qur'an ana tofauti gani na yule ambaye hajahifadhi Qur'an? Ana tofauti gani na yule ambaye hajameza kitabu cha Allah kwenye kichwa chake? Na maanisha, angalia matendo yao, mal farqu bainahuma, kuna tofauti gani baina ya wawili hao? Haya ndiyo maneno ambayo anayoyasema Abdullah bin Mas'ud. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 1 ukurasa 275, utakwenda kuyapata hayo maneno. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, innal kathirina, hakika ya watu wengi leo, la yahfadhuna kitaba Allah, wanakwenda kuhifadhi kitabu cha Allah, liyuqala lahum, ili waambiwe baada ya kuhifadhi, innahum hufadhu likitabillah, hakika hawa wamehifadhi kitabu cha Allah. Watu wengi wako hivyo, huhifadhi Qur'an, huhifadhi kitabu cha Allah, liyuqala, ili waambiwe. Kwa nini? Kwa sababu wao ni hufadhul Qur'an, wamekwenda kuhifadhi Qur'an. Min ghairi al-itimirari biawamirihi au intihai an nawahihi, basi na kufanyia kazi maamrisho ya Qur'ani ile na kuyafanyia kazi makatazo vile vile ya Qur'ani ile. Na kweli wallahi, ukiangalia hayo mambo yako hivyo. Leo mtu kahifadhi Qur'an, ndani ya kichwa chake kinamwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikurubie zinaa, hakika ya zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Lakini wallahi ukija ukichunguza kwa wingi, watu wamehifadhi Qur'an, wa humu zawani wazunat, wao ni wazinzi wa kiume na wazinzi wa kike, na wao wamehifadhi Qur'an. Najua mfano wao ni kama mfano wa nini? Kamathali lhimari yahmilu asfara, Ni kama mfano wa punda aliyebeba vitabu. Punda anajua thamani ya vitabu? La! Vipi ufananishwe na punda ambaye hajui thamani ya mzigo aliyoubeba? Ni kwa sababu umekwenda kuvaa kitabu cha Allah kwenye kichwa chako, alafu ukifanyii kazi kitabu cha Allah. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.